Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Ndugu katibu mwenezi, mimi nimefika hapa nishukuru sana kwa sababu pamoja na kwamba umeshindwa kufanya ziara wilaya ya Ngorongoro, umetupa nafasi wajumbe wa kamati ya siasa na madiwani na malaigwanani, tumefanya kikao cha pamoja ndani. Umetusikiliza, umechukua changamoto zetu. Ni imani yetu kwamba utafikisha kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, na changamoto za wananchi wa wilaya ya Ngorongoro zitatatuliwa. Naomba pia ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa wilaya ya Ngorongoro tupo naye na tunaamini kwamba changamoto zote zilizopo zitaenda kutatuliwa kwa manufaa ya wananchi wa wilaya ya Ngorongoro pamoja na taifa kwa ujumla.
Tumekutana na kamati ya siasa ya wilaya ya Ngorongoro, waheshimiwa madiwani na mbunge wao, na tumekuwa na kikao cha ndani hapa hapa Karatu. Nilichofurahi ni kwamba tumekuwa na kikao kirefu kwa maslahi mapana ya wananchi wa Ngorongoro. Kama alivyosema mbunge, wamenieleza kwa kirefu changamoto zao, lakini pia wameonyesha njia ya kupunguza au kutatua changamoto hizo. Wametupa ushauri kama chama, na mimi nawaahidi hadharani, ushauri mliotupa nimeupokea na nitauwasilisha. Nilichojifunza, Ngorongoro ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na changamoto zilizojitokeza, Ngorongoro hawajayumba kuhusu msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Wameeleza waziwazi kwamba wanaamini hakuna chama mbadala kitakachotatua changamoto zao zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Rudini, wapeni matumaini hayo. Tumekuwa na mkutano mzuri, nimepokea changamoto na ushauri wenu, tunakwenda kufanyia kazi.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.